Mapokezi ya Yanga Singida, balaa zito. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za burudani na michezo. Jambo kubwa wakati huu ni kuhusiana na michuano ya kombe la dunia ambapo jioni ya leo mechi ya ufunguzi kati ya wenyeji Qatar na timu ya soka ya Ecuador zinatarajiwa kukutana. Lakini kwa hapa Tanzania habari kubwa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wamesafiri alfajiri ya leo kuelekea kule jijini ama mkoani Singida kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara unaotarajiwa kupigwa Jumanne hii kati yao dhidi ya Dodoma Jiji ama Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa huko kwenye mkoani Singida. Sasa Yanga wameondoka alfajiri ya leo jijini Dar es Salaam kwa ndege mpaka jijini Dodoma ambapo wamesafiri kwa usafiri wa basi mpaka kufikia mkoani Singida. Habari kubwa ni kuhusiana na nyomi la watu ambao wamejitokeza kuwapa sapoti Dar es Salaam Young Africans katika mapokezi yao wakati wanafika huko Dodoma kuelekea zao Singida. Wananchi hawana jambo dogo, ndivyo ambavyo unaweza ukasema, kwani kama kawaida yao walitokea kwa ubabe ule ule, kwa wingi ule ule kuweza kuipa sapoti timu yao pendwa ya Yanga ambayo kwa sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka muda huu nikiwa ninazungumza ama nikiwa ninasoma taarifa hii ni kwamba wao wako katika nafasi ya wameshushwa na Simba ambao wao wanaongoza msimamo tangu baada ya ushindi wao wa jana wakiwa wamezidiwa alama mbili tu na Simba, huku Simba wao wakiwa wamecheza michezo miwili zaidi ya Yanga. Yanga wakiwa katika nafasi ya pili na alama zao 26, wakati Simba wao wakiwa kwenye nafasi ya kwanza pale kileleni mwa msimamo. Yanga wanafungana point na Azam FC katika nafasi ya tatu kwenye huo msimamo, licha ya kwamba Azam FC pia watakuwa dimbani muda mchache ama muda mchache jioni hii ya leo kwa ajili ya mchezo wao wa mzunguko wa 13 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Yanga imekuwa na mwendelezo mzuri wa kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Nikukumbushe tu ya kwamba ndio timu pekee mpaka sasa ambayo bado haijaruhusu nyavu zake kuguswa na timu yoyote ile. Hao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans, wakiwa na nyomi la mashabiki. Mtazamaji wetu, unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini kuhusiana na content mbalimbali ambazo zinapandishwa kupitia channel hii ya mtandaoni. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unaweza kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, na utakuwa moja kwa moja sehemu ya familia hii, na bila shaka moja kwa moja utakuwa unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupata taarifa za papo kwa hapo za habari za burudani na michezo pindi tu zinapotufikia, na kujiweka katika nafasi hiyo kwa uzuri kabisa. Basi una nafasi ya kubonyeza alama ya kengele ama notification.